Basi kitabu cha Marko sura ya 5. Marko sura ya 5 na ule mstari wa kwanza, tutasoma mistari mingi kidogo mpaka ule wa 21. Biblia inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Kao yake alikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, piga kelele, kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu asema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Kamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legion. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Vijana, sijajua mnafanya kazi gani, mmekaa, kwa sababu pombe ya mtu mmoja haiwezi kutufanya sisi tushindwe kusikiliza. Tupa kule nje. Biblia inasema watatupwa gizani na watalia huko na kusaga meno. Kwa hiyo peleka huko. Yeah. Mstari wa 12, pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka, wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia, wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo na akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwapo akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, nenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Kaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia makutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Na Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuletee neno la Mungu kwa dakika chache hizi tulizonazo, alafu tutakwenda kuingia kwenye kitu kingine. Kitabu cha Marko ni moja ya vitabu ambavyo vimemwelezea Yesu kama mtumishi. Vimemwelezea Yesu kama mtumishi kwa sababu ya mambo mengi ambayo Yesu aliyafanya kwa watoto wake. Na kisa hiki ambacho tumekiona kinatoa taswira ya maisha ambayo hayana utaratibu. Kimsingi maisha ya mtu yamedizainiwa kuwa na kitu ndani. Moyo wa mwanadamu unapokuwa ni mtupu, ni lazima uruhusu vitu vingine kuingia ndani. Na kwa sababu hiyo, chochote kitakachoingia ndani ya moyo wa mtu ambao haukujawa na Mungu ndani yake, uwe na uhakika ya kwamba hicho kitaamua huyo mtu awe na aina gani ya maisha. Kwa sababu moyo wa mtu umejengwa kuwa na kitu ndani yake. Usiwe mtupu, uwe na kitu. Kitabu hiki ambacho tumekisoma, huyu Mgerasi, kwa sababu hakuwa na kitu ndani yake, tunaona kuna vitu vingine vinakuja kukaa ndani yake Vinaitwa mapepo. Na inavyoonekana ni kwamba pepo hizi hazikuwa za kawaida, kwa sababu ilifikia hata ndugu zake ilibidi wambebe na kumpeleka kuishi makaburini. Biblia inasema ya kwamba huyu ndugu aliishi makaburini. Ina maana kwamba hakuishi katikati ya jamii ya watu wenye akili timamu. Kwa hiyo rafiki zake walikuwa ni yale makaburi, wale alioshirikiana nao ni yale makaburi. Maana yake hata yale jirani zake walikuwa ni yale makaburi. Aliishi maisha ya upweke sana. Why? Kwa sababu ndani yake kuna kitu ambacho kimeingia ambacho hakikustahili kuwepo, na hicho ndicho kinaamua aina ya maisha ambayo anatakiwa kuwa nayo. Biblia inasema ya kwamba sio tu kwamba aliishi makaburini, lakini pia maisha yake hayakuwa salama sana, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye kazi yake ilikuwa ni kujikatakata. Yeye hakuwa na tendency ya kuumiza watu, lakini alikuwa na tendency ya kujiumiza yeye. Biblia inasema kwamba alichukua mawe na vitu vyenye ncha kali akajikatakata, akajikatakata, na kwa sababu ndani yake kulikuwa na roho au pepo wachafu, maana yake hakujua hata kile anachokifanya nini kwenye mwili wake. Unajua hakuna kitu kibaya katika maisha ya mtu kama kuwa na tatizo alafu usijue kama una tatizo. Kwa sababu unapokuwa huelewi kama una tatizo, unaweza kujikuta unajiangamiza wewe mwenyewe. Unaweza kujikuta unajiharibu wewe mwenyewe. Unaweza kujikuta unajipa hasara wewe mwenyewe na bila kujua. Ndicho alichokuwa akifanya huyu ndugu. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa ni kujikata, kazi yake ni kupiga makelele, kila kitu alifanya katika mwili wake, kwa sababu mapepo ndio yalimuongoza namna hiyo. Biblia inasema ya kwamba Yesu akiwa amemaliza maombi yake, Yesu akiwa amemaliza kulisha watu 5,000, Yesu akiwa amemaliza shughuli zake, akawaambia wanafunzi wake, sasa tunahitaji kwenda ng'ambo ya pili. Kwa hiyo wanafunzi wake wakapanda mashua wakaelekea upande wa pili. Kulikuwa na dhoruba kali, walipambana nayo usiku na Yesu alikuwa tayari ameshatoka mlimani kuomba, akatembea juu ya maji, akakutana na wanafunzi wake, wakamtazama, akawaona wanahangaika. Biblia inasema ya kwamba akaituliza ile bahari, na ile bahari ikatulia. Walipofika upande wa pili, Biblia inasema ya kwamba yule mwenye zile pepo akamkimbilia Yesu, na Yesu naye akashuka akamfuata. Biblia inasema ya kwamba zilipomwona tu zile pepo zikapiga kelele, zikamwita Yesu, mwana wa Mungu aliye juu, tuna nini nawe? Kwa nini umekuja kutuangamiza? Yesu akawauliza, ninyi ni akina nani? Wakasema wao ni legion, kwa maana ya kwamba ni jeshi kubwa, ni jeshi la zaidi ya askari 6,600. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba Yesu akaziamuru zile pepo zimtoke yule mtu, na zilipomtoka yule mtu aliziamuru kuwaingia nguruwe. Wale nguruwe tumewasoma hapa walikuwa ni 2,000, wote wakaenda wakadrown, wote wakafa maji. Biblia inasema ya kwamba ilikuwa ni hasara kubwa, kwa sababu kama una mradi wa nguruwe 2,000 afu zote zikafa kwa siku moja, maana yake it was a big loss. Watu wa mji ule wakamkasirikia Yesu, wakaanza kumfukuza atoke katika ule mji. Na hiyo ndio story ya hicho kitabu. Sema amina. Sasa tunapokuwekwa hapa, kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyaangalie kama kanisa ya kuweza kutusaidia kutoka kwenye hii story ambayo tumemaliza kuisoma katika kitabu cha Marko. Nini tunajifunza kutokana na hii habari? Jambo la kwanza, Mungu siku zote ndiye amekuwa akimtafuta mwanadamu. Mungu siku zote ndiye amekuwa akimtafuta mwanadamu. Maana yake nini? Biblia inasema ya kwamba huyu Mgerasi au huyu kijana au huyu mtu Ambaye alikuwa akiishi makaburini, si kwamba alizaliwa makaburini, lakini kile kitendo cha kuwa na matatizo mengi, ilibidi ndugu, aidha labda serikali, aidha labda ni marafiki, aidha labda ni watu wa karibu, ilibidi wamtoe kwenye jamii kwa ajili ya usalama wao. Hawakuona sababu ya kumsaidia, wakampeleka makaburini. Maana walikuwa tayari hata wasikie kwamba amekufa. Yamkini wangeona kwamba kwao ingekuwa ni nafuu kwa sababu ya matatizo aliyokuwa akiyapitia. Maana yake huyu mtu akaanza kuishi na watu waliokufa. Maana yake huyu mtu akaanza kuishi makaburini kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa na haja naye kwa sababu ya yale matatizo aliyokuwa akiyapitia. Maana yake nini? Huyu mtu alikuwa akijikatakata, akilia, akipiga kelele kila siku, no one cared. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na mchango wote au faida yote. Hakuwepo na mtu ambaye aliona kwamba hapa kuna kitu cha kunisaidia. Lakini yuko mtu mmoja, Biblia inasema kwamba Yesu akatoka mahali alipokuwa na wanafunzi wake. Biblia inasema kwamba ng'ambo ya pili akatoka Yesu akapanda mashua akaelekea mahali alipokuwa huyu mtu. Biblia inasema kwamba alipofika mahali pale Yesu akaamua kwenda kumsaidia. Kwa nini? Kwa sababu siku zote Mungu yupo kwa ajili ya kumtafuta mwanadamu. Sema amina. Hakuangalia kwamba kuna shida gani nitakutana nayo, hakuangalia ya kwamba watu wanamzungumza kivipi. Yeye alichoangalia kwamba huyu mtu ambaye aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, haijalishi anapita kwenye nini, haijalishi anahangaika kwa nini, lakini nitatoka mahali ambapo panastahili, nitatoka kwa walio wazima, nitatoka kwa wenye afya, nitakwenda kwa huyo mtu anayeteseka katika jina la Yesu. Haijalishi anakwenda kanisani, ninahitaji kufika mahali pale. Haijalishi anajua kuomba, lakini nahitaji kwenda kumsaidia. Haijalishi kwamba hakuna wazee wa kanisa wamemtembelea, nitafika mahali pale niweze kumsaidia mtu. Mimi nasema kwamba Yesu akatoka mahali alipokuwa akaenda mahali alipokuwa huyu mtu anayeteseka, huyu mtu aliyekuwa anahangaika, huyu mtu aliyekuwa akijikatakata, ili apate kumsaidia katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Nataka nikwambie mpendwa, Yesu anakupenda, Yesu anakujali, Yesu anakuthamini. Haijalishi watu wanakuona ni nini, haijalishi watu wanakuona ni kituko, yuko ambaye alikupenda katika jina la Yesu. Haijalishi unapita kwenye shida gani, yuko ambaye anakupenda katika jina la Yesu. Haijalishi watu wanakuona hauna mchango kwao, yupo anayekuona una mchango kwake katika jina la Yesu. Haijalishi wanaona hauna upako, yuko anayejua kwamba ataachilia upako juu yako, kwa sababu yeye anajua ndani yako ameweka nini na kitamfaa baadaye katika jina la Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu huyu, ninasema kwamba alipoitazama dunia akaiona haina msaada. Alipoitazama dunia akaona watu wamegeukia njia zao. Alipoitazama dunia akaona kila mmoja ametazama pembeni, hakuna anayesema okoa, hakuna anayesema saidia. Akasema, Baba, siwezi kukaa mahali hapa, nitakwenda kumwokoa mwanadamu. Haijalishi uko makaburini, nitakwenda. Ninasema kwamba akaiacha enzi, akaacha utukufu, akaacha nafasi yake, akaja akahangaika. Kwa nini? Kwa sababu mpango wake ni kukupata wewe. Sema amina kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Unavyotuona hivi, hatukuwa hivi katika jina la Yesu. Unapoona watu wanaimba, hawakuwa hivyo katika jina la Yesu. Unapoona watu wanashangilia, hawakuwa hivyo. Wengine walikuwa ni walevi, Bwana akawaona. Wengine walikuwa ni wachawi, Bwana akawaona. Wengine walikuwa wameachika, Bwana akawaona. Wengine walikuwa ni wagonjwa, Bwana akawaponya. Na leo wako mahali hapa wanasema Yesu ni Bwana, wanasema Yesu anaokoa, wanasema Yesu anainua, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyeanza kututafuta. Sema amina. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Si kwa uzuri wetu, Si kwa vitambi vyetu, si kwa jinsi tunavyoonekana, ni pendo la Mungu ndani yetu katika jina la Yesu. Wale wanaokudharau leo, Yesu atakupa thamani katika jina la Yesu. Maana ninaona Bwana ameshaliona tatizo lako, Bwana ameshaiona shida yako, Bwana ameshaona machozi yako. Kuna watu ukilia usiku wanafurahi, kuna watu ukilala njaa wanafurahi, kuna watu akisikia unapigwa wanafurahi, lakini yuko anayeumia kwa ajili yako, yuko anayeteseka kwa ajili yako, yuko ambaye anasema no, nitashuka kwa ajili ya kutoa msaada. Sema amen. Sema amen. Kamatana sana na Mungu. Wanadamu watakuangusha. Hao hao unaomba nao, hao hao ndio wanaokuharibia. Sema amina. Sema amen kama unanielewa. Hao hao unaoweka mipango yao, hao hao ndio wanaharibu mipango yako katika jina la Yesu. Hao hao unawapa siri zako, hao hao ndio wanaianika siri zako. Yuko anayeweza kutunza siri zetu, yuko anayeweza kutunza madhaifu yetu, yuko ambaye anasema sura na mfano niliweka ndani yao. Walimbeba wakampeleka makaburini, lakini Yesu akamkuta makaburini, akamleta mjini katika jina la Yesu. Walimpeleka akiwa hana nguo, lakini Yesu akamwokoa, akampa nguo katika jina la Yesu. Ndio maana watu wanashangaa, wanasema huyu toka ameokoka amekuwa tofauti. Ishu sio kuwa tofauti, ishu niliyenikutana naye ndio yuko tofauti. Niliyekutana naye ni Yesu anayesema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, mimi nitazisafisha na kuwa nyeupe kama theluji. Sema amina. Haijalishi wewe ni mchawi, Yesu anakupenda katika jina la Yesu. Haijalishi hujaokoka, jioni ya leo iko nafasi nyingine, Bwana anakuhitaji. Ndio maana tuko mahali hapa. Sema amen kama unanielewa. Akaacha nafasi yake, akaja kumtafuta mwanadamu. Ndio maana leo umekaa hapa, kila mmoja na historia yake. Ndio maana wanawashangaa sana watu wanapomdharau mtu mwingine. Sikia nikueleze, mimi sio rafiki yako, mimi sio ndugu yako, ni naye ambaye nimeambatana naye. Kwa hiyo nisikuchanganye sana, yuko anayetengeneza. Sema amina. Sema amina. Haleluya, haleluya. Yesu akatoka mahali alipokuwa akaenda kumtafuta mwanadamu. Alikuwa hivi. Kuna watu walikuwa ni walevi, lakini leo sio walevi tena. Sio kwamba ulienda kuwashuhudia, walikutana na Bwana. Sio kwamba uliwaombea, uliwaona tu Jumapili mmoja wameibuka kanisani. Kwa nini? Yawezekana Yesu alikutana nao hata kwenye ndoto. Yawezekana Yesu alikutana nao hata kwenye matukio. Yawezekana wengine watu walinusurika kufa wakasema usalama wangu ni kwenda kanisani. Na ndio maana tuko mahali hapa. Why? Kwa sababu mpango wa Mungu ni kumtafuta mwanadamu siku zote. Sema amen kama unanielewa. Jambo la pili, siku zote moyo wa Mungu uko kinyume sana na moyo wa shetani. Ndio maana Mungu mara zote hutupatia nafasi ya pili. Siku zote moyo wa Mungu uko tofauti sana na moyo wa mwanadamu. Na ndio maana Mungu hutupatia nafasi nyingine. Maana yake nini? Biblia inasema ya kwamba huyu mtu alikuwa amepagawa na mapepo. Huyu mtu alikuwa amefungwa na nguvu za giza. Unaposikia mapepo, hawa ni malaika ambao waliasi. Biblia inasema kwamba walipoasi, Lucifer alipoasi alikuwa na malaika zake wanaomwamini. Kwa hiyo alipofukuzwa Lucifer akatupwa na moja ya tatu ya malaika zake. Ndio haya mapepo yanayotusumbua leo. Na haya baada ya kutupwa haya mapepo yakaletwa duniani, maana yake sasa yapo kwenye kazi ya kuhakikisha yanamfanya mwanadamu na yeye aungane nayo. Na ni mapuuzi, ni majinga, hayana akili na yamelaniwa. Na ndio maana yalipokutana na Yesu yalisema Yalimjua yeye ni nani. Kwa nini? Kwa sababu pepo limekuwa na Mungu toka mwanzo. Na ndio maana yalimsujudu, kwa sababu yanajua yanapokutana na Mungu, jukumu letu kabla hatujaasi ilikuwa ni kumwabudu Mungu. Kwa hiyo anamjua. Na hawa malaika Mungu aliwapenda, lakini kwa sababu ya kuasi wakawa casted down, wakapelekwa hapa duniani. Sasa wako kazi yao ni kuzurula, wana maagenti, wachawi, waganga wa kienyeji, wote hao wamefanywa kuwa ni magari ya kubeba mapepo kuyapeleka kwa watu. Huyu mtu yakawa yamemjaa haya maroho, maana yake ndani yake Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Yohana, kazi ya shetani ni kuharibu, ni kuua. Yalikuwa yameingia ndani mwake yamuangamize. Kwa nini? Biblia inasema kwamba kazi yake ilikuwa ni kujikatakata kila siku, which means alikuwa kwenye process ya kujiua. Nani anayemuua? Ni haya maroho yalikuwa yamekaa ndani yake. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokutana nayo aliyatimua. Lakini kwa sababu Mungu anampenda mwanadamu, haijalishi huyu kijana alikosea wapi, akatengeneza mlango. Haijalishi huyu mtu aliharibu nini, akatengeneza mlango wa haya mashetani kuingia kwenye maisha yake. Lakini nachokiona hapa, Biblia inaniambia kwamba Mungu akampa nafasi ya pili mwanadamu ya kutengeneza. Lakini Mungu hakuiapa nafasi ya pili mapepo, kwa sababu tayari yamekwisha kulaniwa. Lakini mwanadamu, neema tulionayo kwa Mungu ni kwamba haijalishi tunakosea kwa kiwango gani, haijalishi tunaharibu kwa kiwango gani, bado Mungu ameachilia nafasi ya kitu kinachoitwa kutubu. Bado Mungu ameachilia nafasi ya kitu kinachoitwa toba. Tunaporudi kwake, Mungu anatutengeneza upya tena katika jina la Yesu. Tunaporudi kwake, haijalishi tulikosea vipi, Bwana anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha katika jina la Yesu. Haijalishi kulikuwa na mapepo kwa sababu uliyapata kwenye ulevi, tunaondoa mapepo, tunabakiza product ambayo inaitwa mwanadamu, kwa sababu najua ndani ya huyu mtu nitapata mtumishi wa Bwana, ndani ya huyu mtu nitapata mzee wa kanisa, ndani ya huyu mtu nitapata rais wa nchi. Kwa hiyo tunatoa upepo, tunatoa mashetani, tunatoa majini, mwanadamu anabaki. Maana mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Na ndio maana akasema mwanadamu lazima nimpe nafasi ya pili. Haijalishi umekosea kiasi gani, naliona lango liko wazi. Ukisema Baba nilikosea, Baba niliharibu, bado machozi yako, bado toba yako itafungua huruma ya Bwana, itafungua mlango mwingine. Ukirudi unasamehewa katika jina la Yesu. Ukirudi unasamehewa katika jina la Yesu. Ukitubu unasamehewa katika jina la Yesu. Na ndio maana hata wewe unajua ulitakiwa ufe toka mwaka jana, lakini bado unadunda katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana amekupa nafasi ya pili. Sema amina kama unanielewa. Wengine toka mwaka jana mlitakiwa mmefilisika, lakini Bwana amewapa nafasi ya pili katika jina la Yesu. Wengine hata jana tu mlitakiwa mmeachika, lakini Bwana amewapa nafasi ya pili, kwa sababu mpango na makusudi ya Mungu ni kuachilia second chance kwa ajili ya mwanadamu. Nasema kwamba alipokutana na huyo mtu akamwambia, mwanangu usiogope, tunatoa mapepo, tunabakiza bidhaa. Sema amina. Wewe ni bidhaa ya Mungu katika jina la Yesu. Wewe ni product ya Mungu katika jina la Yesu. Wewe ni mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu. Wao wanakubali, hawakubali, lakini wewe ni mali ya Bwana. Na ndio maana hata leo umeamka ukiwa mzima pamoja na shida zako, lakini Bwana anakupa uhai. Pamoja na matatizo yako, Baba anakupa nguvu. Pamoja na kwamba jana haukula, lakini leo una furaha katika jina la Yesu. Pamoja na kwamba mvua zinyeshi, hata shamba hauna, lakini nakuona unaendelea kuishi katika jina la Yesu. Pamoja na kwamba ukoo umekutenga, lakini unazidi kunenepa katika jina la Yesu. Why? Maana Mungu wetu ni Mungu ambaye anatupa nafasi nyingine. Haijalishi tulikosea, haijalishi tuliharibu, Baba anasema njoni kwangu, njoni kwangu, ukiziungama dhambi zako, mimi ni mwaminifu na wa haki, nitakusafisha na kukuondoa na kila udhalimu katika jina la Yesu. Laiti kama Bwana asingeliachia hii nafasi, asingeliachia hii huruma, Asingeliachia hii toba, nani angesimama kwa Bwana? Nani angehubiri mbele za Mungu? Nani angeimba mbele za Mungu? Lakini ashukuriwe Baba kwa upendo wake, tunasimama, tunahubiri, tunaombea na watu wanafunguliwa, kwa sababu Bwana yeye ni mtu wa nafasi ya pili. Usiogope, usiogope. Ukiona mambo hayajakaa sawa, njoo hemani mwa Bwana. Sema amina kama unanielewa. Ukiona mambo hayajakaa vizuri, rudi kwa Bwana kwa toba ya kweli. Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema kwamba akamfungua huyu mtu. Hebu angalia, alipomfungua akawaamuru wale nguruwe, wale mapepo waende wapi? Kwenye nguruwe. Kwa nini? Kwa sababu alitaka kuwaambia jamii ya Wagerasi ya kwamba japokuwa huyu mtu mlikuwa mnamwona anaishi na kujikatakata, lakini hatima ya mtu huyu ilikuwa ni kifo. Ndio maana alipowafukuza wale nguruwe, aliwarelease wakatoka kwa yule mtu wakaenda kwenye nguruwe, na wale nguruwe wakaenda kufa maji. Maana yake Yesu alikuwa anawaambia kwamba hatima ya haya matatizo ya huyu mtu, kama walivyoangamia hawa nguruwe, ndivyo huyu mtu alivyokuwa anakwenda kuangamia. Haya magonjwa ya huyu mtu, yani ulivyoona nguruwe wanakufa, na huyu mtu alikuwa anakwenda kufanyaje? Alikuwa anakwenda kufa. Alivyokuwa na kila siku pombe zimemkanyaga namna hiyo, hatima ya huyu mtu ilikuwa ni kwenda kufa maji. Maana yake kitendo cha nguruwe kupegewa na yale mapepo ilikuwa ni tafasiri ya kwamba hiyo ndio ilikuwa hatima ya yule mtu ambaye alikuwa amepagawa na mapepo. Maana Biblia inasema kwamba kazi yake ilikuwa ni kujikatakata, kujiharibu, kujichinja, kufanya nini. Maana yake mwisho wa yule mtu ilikuwa ni kifo. Lakini hebu mwangalie Bwana alivyokusaidia, mwangalie Bwana alivyokutetea, angalia Bwana alivyosimama na wewe. Wewe mwenyewe ni mashahidi. Toka Januari imekuwa ni mpera mpera, magonjwa kila namna. Wengine wanasema sijui kama taumaliza huu mwaka, lakini leo ni Disemba, upo unadunda katika jina la Yesu. Kuna watu wakikutazama, wao waliokuloga, hao waliokuletea magonjwa, hao waliokukalia vigengeni, wakaachilia mapepo yao, wakaachilia majini yao, wakasema wiki ile wachomoki, wanakuona unadunda katika jina la Yesu. Hata wanaulizana wamekupa jina la uchawi kwa sababu walipokuloga walijua utakufa, lakini wanakuona unaendelea kumsifu Bwana, wanakuona unaendelea kumtukuza Bwana, kwa sitegemea kwamba utakata moto, ndio unazidi kuwa kijana katika jina la Yesu. Nini maana Bwana anasema nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Ndio maana wewe ni mzima. Sema amina. Watamaliza dawa na dawa, watakuona unadunda katika jina la Yesu. Watazungumza na kuzungumza, watakuona unadunda katika jina la Yesu. Watakukatisha tamaa, kesho watakuona unaongeza duka la pili katika jina la Yesu. Watafanya fikizo zao, kesho watakuona unapepea katika jina la Yesu. Paulo anasema si mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Kristo ndani yangu ni tumaini la utukufu. Sema amina kama unanielewa. Sema amen kama kuna mtu anayenielewa ninachokizungumza, maana haukustahili kuwepo, tupo kwa sababu Bwana amesema tuwepo. Biblia inasema kwamba yule mtu akafunguliwa na akawa katika akili zake timamu. Ndivyo ninavyokuona katika jina la Yesu. Kuna watu wanakuona chizi, lakini siku moja wataelewa maana yake nini. Sema amina katika jina la Yesu. Kuna watu hawakuelewi, waambie mimi sio wa hivyo, niko kwenye mapito, lakini neema zangu ziko mbele yangu zinakuja katika jina la Yesu. Wape vichwa vya habari, acha waandike, acha waseme, acha upite, wala usihangaike. Lakini ninachojua Bwana yuko kwenye mashua, anakuja kwa ajili ya muujiza wangu. Ninachojua Bwana yuko kwenye mashua, amebeba uzima wangu. Ninachojua Bwana yuko kwenye mashua, amebeba watoto wangu, amebeba mtaji wangu, amebeba afya yangu, amebeba huduma yangu, amebeba utumishi wangu. Na akifika nguruwe wote shimoni, mimi narudi kwenye akili timamu, narudi na kaa na Bwana na endelea tena mbele katika jina la Yesu. Ndio maana Biblia inasema wataulizana.
Unapomaliza mwaka huu, Bwana akakurejesha uhai wako. Sema amen katika jina la Yesu. Kila waliopanga kukuloga dawa hizo ziwarudie wao katika jina la Yesu. Kila waliopanga kukuchafua, uchafu warudie wao katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Unaweza kuwa hunielewi ninachokizungumza, lakini nitakwambia kwako maadui wanakuwazia mabaya, na kwa sababu tuko mahali hapa, tutasema na Bwana jioni ya leo, tutazungumza na Bwana jioni ya leo. Mabaya haya walioyaachia yawarudie wao katika jina la Yesu. Roho za mauti kwenye biashara zetu walizoziachilia tunazigeuza, tunawarudisha wao katika jina la Yesu. Roho za udhaifu walizoziachilia tunazikusanya, tunawarudisha wao katika jina la Yesu. Sema amina. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, kila roho ya magonjwa iliyoachiliwa juu yangu katika jina la Yesu, kila roho ya udhaifu iliyoachiliwa juu yangu jioni ya leo, ninaiamuru, ninaiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, achia mwili wangu, achia mwili wangu. Mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi sio wa kufa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mimi sio wa kufa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Enyi maradhi, enyi magonjwa, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Enyi maradhi, enyi magonjwa, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Kila roho za uchawi, kila roho za majini, kila roho za mapepo, kila roho za majini, kila roho za mapepo, roho za mizimu, jioni ya leo, kila kusudi lenu ambalo liliachiliwa mliweke ndani yangu, kwenye familia yangu, kwa mme wangu, kwa mke wangu, kwa watoto wangu, jioni ya leo Bwana ameniambia nitaishi tena, nitaishi tena, nitasimama tena katika jina la Yesu.
Kila roho za uchawi, kila roho za majini, kila roho za mapepo, kila roho za majini, kila roho za mapepo, roho za jioni ya leo, kila kusudi lenu ambalo liliachiliwa ndani yangu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, jioni ya leo Bwana ameniambia nitaishi tena, nitaishi tena, nitasimama tena katika jina la Yesu.
Toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, achia maisha yangu, achia watoto wangu, achia shughuli zangu, achia ofisi yangu kwa jina la Yesu.
Toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, achia maisha yangu, achia watoto wangu, achia shughuli zangu, achia ofisi yangu kwa jina la Yesu.
Rapakataya remando reketa. Sikia nikwambie, Mungu anakupenda, Mungu anakujali, Mungu anakuthamini. Haukustahili kuwepo leo. Unasema kwamba akaacha nafasi yake. Wafilipi anasema akajishusha hata mauti kwa ajili yetu. Jesus, Jesus. Na Biblia inasema kwamba kwa sababu nini? Aliona manyanyaso tunayo, aliona mateso tunayo, aliona mahangaiko tunayo. Hakuna watu hapa hawalali usiku, machozi yao usiku ni mengi, kazi yao ni kulia usiku kucha, hata waelewi itakuwaje. Bwana anakuja kwako jioni ya leo. Bwana anakutembelea jioni ya leo. Bwana anakwenda kukufuta machozi katika jina la Yesu. Hayo machozi ambayo umelia imetosha katika jina la Yesu. Kama yule Mgerasa alifunguliwa, ni wakati wa kufunguliwa. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, jioni ya leo ni jioni yangu ya kufunguliwa katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni yangu ya kufunguliwa katika jina la Yesu.
Kuna watu mnafanya biashara zenu hapa, hakuna faida, hakuna chochote, shughuli ni nyingi, lakini hakuna unachozalisha. Kwa nini? Roho mbaya zimetupwa kuua biashara yako, kuua shughuli zako. Wengine wanaanza kidogo, wanafika mbali. Wewe unaanza kwa ukubwa hata zaidi yao, lakini unazidi kudidimia. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kila roho iliyoachiliwa kwenye shughuli zangu kunirudisha nyuma kama mtoto wako, leo ninatangaza ni mwisho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na wewe biashara, ninakusemesha.
Na wewe biashara, na kusema wewe ofisi, na kusema sikie jina la Bwana, sikie neno la Bwana ya kwamba utastawi, ya kwamba chipua, maana Bwana
Ewe ofisi, ninakusemesha, lisikie jina la Bwana, lisikie neno la Bwana, ya kwamba utastawi, ya kwamba utachipua tena, maana Bwana alikuja ili uwe na uzima.
ili uwe na uzima.
Inawezekana kanisa kufika. Yule Mgerasi, yule anasema ya kwamba wakamkuta yupo kwenye akili zake timamu.
Na Biblia inasema ya kwamba hata akamwambia Bwana, naomba niondoke na wewe. Yesu akamwambia, peleka kwanza testimony. Leo utapeleka testimony katika jina la Yesu. Naona watu wakimshukuru Mungu. Naona watu wakishuhudia matendo makubwa ya Bwana. Kwa sababu yako mambo leo yanakwenda kufunguka katika jina la Yesu. Maana Bwana kazi yake ni kukutafuta wewe. Kijito cha. Hebu muabudu Mungu. Tunakwenda kuingia kwenye maombi. Muabudu Mungu. Umimine moyo wako kumwabudu Mungu. Jesus, Jesus.